Saying, "Thou art worthy to take the book
Wakisema, wastahili kukitwaa hicho kitabu
and to open the seals thereof.
na kuzifungua mihuri zake,
For thou wast slain
kwa kuwa ulichinjwa,
and hast redeemed us to God by thy blood
ukamnunulia Mungu kwa damu yako
out of every kindred
watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa,
and tongue and people and nation, and hast made us unto our God kings, and we shall reign on the earth.
ukatufanya kwa Mungu wetu wafalme, na nao wanamiliki juu ya nchi.
And I beheld and I heard the voice of many angels round about the throne,
Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande za kiti cha enzi
and the beasts and the elders,
na za wale wenye uhai wanne na wale wazee,
and the number of them that was 10,000 times 10,000,
na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara elfu kumi mara mara elfu,
and thousands of thousands, saying with a loud voice,
wakisema kwa sauti kuu,
"Worthy is the Lamb
astahili mwanakondoo
that was slain to receive power."
aliyechinjwa kuupokea uweza,
Kila mmoja aseme aliyechinjwa
who was slain
kupokea nguvu
to receive power
na utajiri
and richness
na hekima
and wisdom
na nguvu
and strength
na heshima
and honor
na utukufu
and glory
na baraka.
and blessing.
Saying with a loud voice,
Kusema kwa sauti kuu,
"Worthy is the Lamb
astahili mwanakondoo
that was slain to receive power,"
aliyechinjwa kupokea nguvu,
that was slain
aliyechinjwa
to receive power
kupokea nguvu
and riches and wisdom and strength and honor and glory and blessing.
na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Verse 13.
13 mstari.
And every creature which is in heaven
Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi
and on the earth and under the earth, and such as are in the sea, and all that are in them, heard I saying,
na juu ya bahari na vitu vyomo vilivyomo, na alivisikia
"Blessing
vikisema baraka na heshima na utukufu na nguvu una yeye
and honor and glory and power be unto him that sitteth upon the throne
aketie juu ya kiti cha enzi
and unto the Lamb forever and ever.
na yeye mwanakondoo hata milele na milele.
Before we embark on our subject,
Kabla hatujarudia somo letu,
open again to the book of John,
fungua tena kwenye kitabu kile cha Yohana,
the Gospel of John chapter 13.
Injili ya Yohana sura ya 13.
The Gospel of John chapter 13.
Injili ya Yohana sura ya 13.
The Bible interprets itself.
Biblia inajitafsiri yenyewe.
John chapter 13 verse 2.
Yohana 13 mstari wake ule wa pili.
And supper being ended, the devil having now put into the heart of Judas Iscariot, Simon's son, to betray him. Jesus, knowing that the Father had given all things into his hands, and that he was come from God and went to God.
Mstari wa pili anasema, hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Mstari wa 3, Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mkononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu.
Emphasis is on verse 3.
Msisitizo ni mstari wa 3.
Jesus, knowing that
Yesu hali akijua
the Father had given all things into his hands,
ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake,
all things into his hands,
vyote mikononi mwake,
and that he was come from God,
ya kwamba alitoka kwa Mungu
and he went to God.
naye anakwenda kwa Mungu.
Jesus knew in himself,
Yesu alijua ndani yake mwenyewe bila shaka
beyond doubt, he comes from God
ya kwamba anatoka kwa Mungu
and he is going back to him,
na anakwenda tena kwa Mungu,
and that everything
na kwamba vyote
is given unto him.
vimepewa mikononi mwake.
Now, having this understanding,
Kutumia uelewa huu, ukiwa na uelewa huu,
let's consider now what is written in the book of Revelation chapter 5,
hebu sasa tuangalie kilichoandikwa pale kwenye Ufunuo sura ile ya 5
verse 12,
mstari wake wa 12,
saying with a loud voice,
wakisema kwa sauti kuu,
"Worthy is the Lamb
astahili mwana-kondoo
that was slain to receive power
aliyechinjwa kupokea nguvu
and riches and wisdom and strength and honor and glory and blessing.
na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Jesus was slain to receive power.
Yesu alichinjwa kupokea nguvu,
But from John 13, we are told Jesus knew
lakini kutoka kwenye Yohana 13 tunaambiwa Yesu alijua pasi na shaka
beyond doubt that everything is given unto him.
ya kuwa vyote vimepewa mikononi mwake.
And here we are told
Na hapa tunaambiwa
he was slain
alichinjwa
in order to receive.
ili kupokea.
Isn't this contradictory?
Je, hii sio kama inachanganya kiasi fulani?
If you consider them well,
Ukiziangalia zote vizuri,
these two scriptures are contradicting one another.
haya maandiko yanajichanganya moja na lingine.
Moja linajipinga na jingine. It is contradicting.
Yanajipinga yenyewe. Moja linajipinga jingine.
Lakini si hivyo.
But that's not how it is.
Yesu alikuwa ni Mungu
Jesus was God
na vyote ni vyake.
and all was his.
Lakini kwa nini hapa ili apokee lazima achinjwe?
Why here? To receive, he had to be slain.
Kwa nini?
Why?
Ili apokee ni lazima achinjwe.
For him to receive, it's a must for him to be slain.
Hapa ni pale anapokuwa amekaa kwenye nafasi yako na yangu.
It's where he took your and my position.
Kwa maana ufahamu, kila anapojiita ni mwana wa Adamu,
Because just know, wherever he calls himself a son of Adam,
alikuwa amekaa kwenye nafasi yako na nafasi yangu.
he was in my position and your position.
Ndiyo maana alichukua dhambi zetu
That's why he took our sins
akaenda nazo msalabani,
and laid them upon the cross.
akapokea hukumu kamilifu ya dhambi zetu,
And he received a complete judgment of our sin,
kana kwamba ni dhambi zake yeye.
like they were his own sins.
Na kwa sababu hiyo akapokea ili wewe na mimi tupokee.
And because of that, he received, so as you and I can receive.
Unaona hicho nachokisema?
You see what I'm talking about?
Nataka hiki kiende moyoni mwako kikamilifu.
I want this to enter your heart in full.
Yeye kama yeye hapungukiwi chochote,
Him as him, he lacks nothing.
hahitaji chochote,
He does not need anything.
vyote ni vyake
All are his.
na vyote aliviumba.
And he created them all.
Lakini alipochukua nafasi ya mwanadamu kwa ajili ya ukombozi,
When he took man's position, because of redemption,
ndipo tunaona hapa, ili apokee ni lazima achinjwe.
that's when you see, so as he can receive, he must be slain.
Sasa turudi mstari wa 9 tuliokuwa tunasoma.
Let's go back to verse 9.
Wale wa mbinguni wakaimba wimbo,
Those in heaven sang a song.
wastahili wewe kukitwaa kile kitabu
You want to take the book
na kuzivunja mihuri zake, kwa maana ulichinjwa, na kwa sababu ya kuchinjwa kwako ukamnunulia Mungu, ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na jamaa na lugha na taifa.
and to open its seals. For thou wast slain, because of your being slain, you bought God, you redeemed people of every kindred, every tongue, every tongue, and nation.
Ukombozi ulilazimu mauti ya Kristo,
Redemption in the death of Christ.
na kwa mauti ya Kristo sisi tumekombolewa, tumefanywa kuwa watu wengine kwa njia ya mauti ya Kristo, tuwe mali ya Mungu aliye hai.
And by the death of Christ, we are redeemed. We are made to be new people through the death of Christ, to be the possession of the living God.
Na kwa sababu hiyo neno linasema tumefanywa kuwa wafalme na makuhani,
And because of that, the word says we are made to be kings and priests.
na kwa sababu hiyo pia tunatawala juu ya nchi.
Because of that too, we reign upon the earth.
Tunatawala juu ya nchi.
We are reigning on earth.
Hatumilikiwi na yeyote.
No one possesses us,
Tunatawala juu ya nchi.
but we are reigning over the earth.
Na kwa mujibu wa Warumi sura ya 5 mstari wa 17 mpaka wa 20, tunatawala pamoja na Kristo.
According to Romans 5, verse 17 until 20, we are reigning together with Christ.
Sababu ukombozi.
Reason, redemption.
Sababu mauti ya Yesu Kristo ya msalaba.
Reason, the death of Jesus Christ upon the cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Ndipo anaendelea mstari wa 12
It keeps saying in verse 12,
akisema kwa sauti kuu,
saying with a loud voice,
hao malaika waliokuwa wanaimba wakasema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa
angels who are singing, saying with a loud voice, worthy is the Lamb that was slain
kupokea nguvu na uweza na utajiri na hekima na utukufu na heshima na baraka.
to receive power, strength, riches, and wisdom, and glory, and honor, and blessing.
Yametajwa hapa mambo 7
Seven things are mentioned here
ambayo Yesu aliyapokea kwa mauti yake ya msalaba,
that Jesus received through his death on the cross.
ili wewe na mimi tuyapokee.
So as you and I can receive.
Kwa hiyo hapa tunaonyeshwa receipt
Now here, we are being shown the receipt of the purchase
ya manunuzi tayari ya ukombozi wetu,
of our ready redemption.
na ndani ya ukombozi wetu huo kuna kupokea nguvu, kuna kupokea uweza, kuna kupokea heshima, kuna kupokea hekima, kuna kupokea utukufu na kuna kupokea baraka.
And in that redemption of ours, there's receiving power. There's receiving the strength, receiving honor, receiving wisdom, receiving glory, receiving blessings.
Haya mambo 7 ni mambo ambayo tumeyapokea kwa sababu Kristo alikufa
These seven things, they are things that we have received because Christ died and he rose again.
na akafufuka. Na sisi bila kujali sasa kwamba ni wa kabila gani,
And we, which tribe you are,
Bila kujali ni wa kabila gani, maadamu unaamini mauti ya Kristo,
Without caring what tribe you come from. As long as you believe in the death of Christ,
basi wewe umeshanunuliwa tayari, umeshakombolewa tayari kuwa wa Kristo, kuwa wa Mungu.
you are already redeemed. You are redeemed already to be of Christ, to be of God's possession.
Kwa hiyo hapo hapataangaliwa kabila,
They won't look upon your tribe.
hapataangaliwa taifa, hapataangaliwa rangi.
It won't matter your nation or the color of your skin.
Sisi sote tumenunuliwa kuwa mali ya Mungu
We are about to be God's possession
kwa mauti ya Kristo.
by the death of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani kabla ya ukombozi tulikuwa namna gani?
How were we before redemption?
Kabla ya ukombozi sisi tulikuwa ni wanyonge.
Before redemption, we were weak.
Sisi tulikuwa ni watu ambao tumefanyika maskini.
We were made poor.
Maskini katika kila eneo.
Poor in every aspect.
Kwani tulikuwa tumeshakuwaje?
How were we?
Tulikuwa hatuna hekima.
We had no wisdom.
Tulikuwa tumekuwaje?
How were we?
Tulikuwa ni watu ambao ni wanyonge, hatuna nguvu.
We were weak, without power.
Kila pepo anatuonea, kila mchawi anatukandamiza, kwa sababu tulikuwa wanyonge.
Every demon could torment us. Every witch could oppress us because we were weak.
Lakini pia tulikuwa na laana.
We were also under a curse.
Tulikuwa na laana kabla ya ukombozi.
We had a curse before redemption.
Lakini Yesu Kristo wa Nazareti
Jesus Christ of Nazareth,
amekufa,
he died
ametupa,
and he has given us.
amepokea kwa niaba yetu.
He has received on our behalf.
Sisi tunapaswa kupokea
We are also supposed to receive.
na kujua hivi ndivyo tulivyo navyo, na kujua kwamba haya ndiyo haki yetu,
And so these are what we have. That this is our right.
ya kwamba we have power,
Kwamba tuna nguvu.
not only power and strength,
Sio nguvu peke yake, lakini na uweza pia tunao.
that we will be able to work
Kwamba tutaweza kutenda kazi
and will be able to stand.
na tutaweza kusimama imara.
We have strength that we may stand and power that we may work
Tunayo uweza ili tuweze kusimama, na nguvu ili tuweze kutenda kazi, zile kazi za Mungu.
the works of God. We have received this
Tumepokea haya ni kwa ukombozi.
by redemption. We are no longer poor.
Sisi sio maskini tena.
He was made poor that we may be rich through him.
Alifanyika maskini ili tuwe matajiri, ni kupitia yeye.
We have glory.
Tunao utukufu.
You know, sin took the glory away of Adam.
Unajua dhambi iliondoa utukufu wa Adam mbali,
He became short of the glory of God.
akapungukiwa na utukufu wa Mungu.
But redemption has restored this.
Ukombozi umerejesha hilo.
Not only the glory that Adam had,
Sio tu utukufu aliokuwa nao Adamu, lakini na zaidi.
even more. This has been restored back to us
Haya yamerejeshwa tena kwetu ni kwa ukombozi.
by redemption. That's what the Bible says.
Ndicho Biblia inavyosema hapa.
Sasa katika maisha yako ya kila siku, unavyoamka, fahamu ya kwamba kwa sababu ya Yesu Kristo mimi ninao ukombozi.
In your daily life, as you wake up, know that because of Jesus Christ, I have my redemption.
Ninao.
I have it.
Sio kwamba kuna jambo nitafanya niupate.
That I have to do something to receive it.
Ninao tayari.
I have it already.
Na kwa sababu ninao, ninayo uweza, ninayo nguvu, ninayo hekima, ninayo heshima, ninao utukufu, ninazo baraka.
And because I have it, I have the strength. I have power. I have wisdom. I have honor. I have glory. I have blessings.
Yani usingoje kipindi kingine wala mpaka utakapofanya jambo fulani.
Don't want any other section or until you do a certain thing.
You have received.
Umekwisha pokea.
You have received what Jesus had.
Umepokea alichokuwa nacho Yesu
When he was dying on the cross, he was giving his life.
alipokuwa anakufa msalabani, alikuwa anatoa uzima wake,
And you also received
na ukaupokea
when you believed in the gospel.
unapoiamini Injili.
You received when you believed in the gospel.
Ulipokea ulipoiamini Injili.
You are now glorious with the glory of God.
Sasa hivi wewe ni mtukufu kwa utukufu wa Mungu.
You are now a blessing with the blessing from God.
Sasa hivi wewe ni baraka, baraka zitokazo kwa Mungu.
You now have honor in the place of reproach and shame.
Sasa hivi unayo heshima mahali pa aibu na fedhea.
You have glory.
Una utukufu, una heshima.
You have honor. That's what the Bible is saying.
Ndicho Biblia inachokisema hapa.
And those things I've called them to be the benefits of redemption.
Yote haya kwa umoja wao yanaitwa mafao ya ukombozi.
Because you are redeemed, these now are part of your life.
Kwa sababu umekombolewa, haya sasa ni sehemu ya maisha yako.
Believe it
Amini tu na upokee
and receive it and walk in that glory
na utembee katika utukufu huo na nguvu na heshima na uweza
and power and honor and strength and wisdom.
na hekima.
All, everything.
Vyote hivyo saba, kila kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. You are not weak
Wewe sio mdhaifu wala mnyonge
to allow the works of the devil in your life.
kuruhusu kazi za adui maishani mwako.
You are not weak to allow sin to work in your life.
Wewe sio mdhaifu tena kuiruhusu dhambi itende kazi maishani mwako.
You are not weak to allow any works of the enemy to reign in your life.
Wewe si dhaifu kuruhusu kazi za adui zitawale maisha yako.
Instead, you reign with Jesus
Badala yake wewe unatawala na Yesu kama mfalme na kama kuhani pamoja na Yesu Kristo.
as a king and as a priest with Jesus Christ. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let's appreciate one more time what has been done in our lives.
Hebu tutambue tena kwa mara nyingine kilichofanyika maishani mwetu.
Open your Bible, the book of John.
Fungua tena Biblia kitabu kile cha Yohana.
John 17.
Yohana 17.
Nitasoma mistari michache nikiwa ninaruka.
I read by skipping few verses.
Mstari wa 6.
Verse 6.
Haya ni maombi ya Yesu Kristo akiwaombea wanafunzi wake kabla hajapaa kwenda kwa, kabla hajarudi kwa Baba.
These are prayers of Jesus Christ praying for, he said before he turns back to the Father.
Anaelewa ya kwamba atasulubiwa,
He knows he's going to be crucified, but now
lakini sasa anajua baada ya kusulubiwa anaenda kwa Baba.
he'll go back to the Father after crucifixion.
Haya ndiyo maombi aliyowaombea.
This is how he prayed for them.
Tasoma mstari wa 5 na wa 6, Yohana 17.
I read verse John 17.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
And now, O Father, glorify thou me with thy own self, with the glory which I had with thee before the world was.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa
I have manifested thy name unto the men which thou gavest to me
katika ulimwengu.
out of the world.
Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Thine they were, and thou gavest them me, and they kept thy word.
Unitukuze mimi na unitukuze mimi kwa utukufu niliokuwa nao kabla,
Glorify me the glory I had before.
kwa sababu unajua nimevaa mwili na watu sasa wananiona kama mwanadamu wa kawaida.
You know I have just one flesh. People, they are seeing me as a normal man.
Nitukuze kwa utukufu niliokuwa nao kabla.
Glorify me the glory I had before.
Mstari wa 11, wala mimi simo ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Verse 11. And now I am no more in the world, but these are in the world. And I come to thee, Holy Father,
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
keep to thy own name those whom thou gavest me. They may be one as we are.
Nilipokuwa pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
While I was with them, I gave them by your name, and I kept them. None of them is lost, but the son of perdition, that the scripture might be fulfilled.
Mstari wa 13, na sasa naja kwako.
Verse 13. Now I come to thee.
Mstari wa 14, mimi nimewapa neno lako,
Verse 14. I have given them thy word.
na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Thou hast hated them. They are not of the world, even as I am not of the world.
Mstari wa 24, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu.
Verse 24. The one that have given to me, you and I, wherever I am, they behold my glory, which thou hast given to me. They loved me before the foundation of the world.
Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma.
O righteous Father, the world has not known thee, but I have known thee, and they have known that thou hast sent me.
Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha tena, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao.
And I declare unto them thy name, and I declare it, the light you have loved me may be in them, and I in them.
Najua haya maneno mengi unaweza usiyaelewe,
You may not understand these many words.
lakini hebu nisikilize.
Listen to me.
Kwanza sikia, ule utukufu ulionipa nimewapa, lile jina ulilonipa nimewadhihirishia.
First listen. That glory which you gave me, I have given unto them. The name that you gave me, I have manifested to them.
Maana yake nimewapa.
I have given unto them.
Lile neno ulilonipa nimewapa, wawe umoja, wao wenyewe wawe umoja.
The name which you gave me, I gave them. They'll be one, themselves to be one.
Ina maana kama yuko mtu amewahi kufanya mambo makubwa ukaadimaya, wewe ni mmoja pamoja naye, unaweza kufanya.
If there's anyone who has done great things and you admire, you are one together with him. You can also do.
Lakini kama mlivyoniona mimi nikiwa hapa duniani nayafanya mambo hivyo nilivyokuwa, mmeshakuwa umoja na mimi, mtafanya kama nilivyokuwa, kwa sababu jina nililopewa nimewapa, nimewadhihirishia.
How you saw me here on earth doing things is how I was. You have become one with me. You will work as I did. Because the name that was given, I gave unto you. I manifested the word I was given, I gave it to you.
Neno nililopewa nimewapa, utukufu niliopewa nimewapa ninyi kuutazama, na huo utukufu kuwa nao.
The glory I was given, I have to behold and the glory to be with it.
Na neno langu ambalo nilipewa na Baba nimewapa.
And my word that I was given by the Father, I have given unto you.
Hii maana yake nini?
What does it mean?
Katika ukombozi, wewe si kama wanadamu wengine, umepewa kuwa na namna kama ya Yesu.
In redemption, you're not like any other man. You're given to be like Christ.
Akiwa duniani alishinda dhambi, wewe utashinda.
How he was on earth, he overcame sin. You'll also overcome.
Akiwa duniani alishinda mapepo, wewe utashinda.
On earth, he overcame demons. You will also overcome them.
Akiwa duniani alikishinda kifo chenyewe, wewe utashinda.
Here on earth, he overcame death. You will overcome as well.
Akiwa duniani alimshinda shetani, wewe utashinda.
Here on earth, he overcame the devil. You will overcome too.
Kwa namna gani?
How?
Utukufu aliokuwa nao umeshirikishwa, neno alilokuwa nalo umeshirikishwa.
The glory that he had, you have been a partaker. The word that he had, you are partaking of it.
Kwa maana nyingine, mamlaka aliyokuwa anatembea nayo umeshirikishwa.
In other men, the authority he moved with, you have been a With him.
Ndiyo maana Petro alipomwona Yesu anatembea juu ya maji na akamwambia njoo, Petro alitembea juu ya maji kama Yesu alivyokuwa anatembea.
That's why Peter he saw him walking upon the water and he told him, "Come." Peter also walked on water. Like how Jesus walked upon the water.
Ndiyo maana baadaye wanafunzi wa Yesu walifufua wafu namna Yesu alivyokuwa anafufua, waliponya wagonjwa namna Yesu alivyokuwa anaponya.
Later, the disciples of Jesus, they rose the dead. How Jesus did. They healed the sick. How Jesus was healing.
Kwa lugha nyingine, kwa sababu ya ukombozi umevaa namna ya Kristo.
In other words, because of redemption, you have worn a divine garment.
Kwa hiyo unaweza kutembea duniani kama alivyotembea yeye.
You can walk on earth how Jesus walked.
Umefanywa kuhani kama yeye alivyokuwa kuhani.
You are made a priest like how he is a priest.
Umefanywa mfalme kama yeye alivyokuwa mfalme.
You're made a king like how he is a king.
Kwa maana hiyo, wewe unamiliki, unatawala, unatenda kama yeye alivyokuwa anatenda.
That meaning, you possess, you're reigning, you're working like how he was working.
Huo ndio ukombozi.
That is redemption.
Na wokovu wala sio dini.
Salvation is not religion.
Wokovu hauko kwenye dini ya dhehebu lolote,
It's not in any domination of any religion.
haiko kwenye dhehebu lolote.
It's not in any domination.
Ni habari ya ushirika wako na Kristo.
It's a report of your relationship with Christ.
Huo ndio ukombozi.
That is redemption.
Unaposhirikishwa namna ya Yesu, unaposhirikishwa namna ya Kristo, anasema kwa neno, wewe utafanya hayo aliyoyatenda, kwa sababu umeshirikishwa namna yake.
When you partake his nature, when you partake his Christ's nature, he says, by the word, you'll do what he did because you partake of his nature.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio sababu ukiona unachukiwa kwa sababu ya wokovu wako, usishangae, kwa sababu kabla ya kuona utukufu ni lazima uteswe pamoja naye ili utukuzwe pamoja naye.
That's the reason when you see you're being hated because of your salvation, don't be surprised. Before seeing glory, you must be afflicted together with him so you can be glorified together with him.
Nimewapa jina ulilonipa, nimewadhihirishia jina ulilonipa, na dunia inawachukia, kwa maana wao sio wa dunia hii, kwa maana wao sio wa ulimwengu huu, kama ambavyo mimi sio wa ulimwengu huu.
I've given the name you have given unto me. Manifest the name you have given unto me. And the world now hates them because they're not of this world. They're not of this world. Just like how I am not of this world.
Unapaswa kujielewa wewe ni nani
You're supposed to understand yourself. Who are you?
na nafasi yako katika ufalme huu ni ipi.
And your position in this kingdom is which one?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa maana hiyo, wewe sio mtu wa kulialia, sio wa kungoja kuombewa.
You're a person to just keep weeping, to wait to be prayed for.
Umepewa mamlaka, lile jina unalo, ambalo kwa jina lile magonjwa yanakimbia, mapepo yanaachia na vitu vinafanyika.
You're given authority. That name you have it. Through that name, disease flee, demons release, and things are done.
Simama kwa imani, halafu tamka mambo.
Just stand by faith, declare things.
Unapoyatamka, unatamka neno la Kristo kwa jina lake.
As you declare them, declare the word of Christ in his name.
Hayo mambo lazima yatakuwa.
Those things, they have to be.
Huo ndio ukombozi.
That is redemption.
Hukuokolewa uwe mtu wa kumtegemea fulani.
This being our saved, just to keep on depending on someone.
Umeokolewa wewe
But you are saved yourself,
utende.
so as you can work.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwana wa Mungu.
You are a son of God.
Mungu anangoja utende kama mwana wa Mungu.
God is waiting to work as a son of God works.
Hicho kinachoitwa ukombozi ndicho kilichokupa,
That's what is called redemption. It is what it gave you.
ndicho kilichotokea.
It is what happened.
Ulikombolewa urejeshwe kuwa mwana wa Mungu
You were redeemed to be restored to be a son of God.
kama Adamu.
Just like how Adam was.
Lakini sasa una mamlaka zaidi ya Adamu wa kwanza, kwa sababu umeshiriki maisha ya Kristo Yesu.
But now, you have more authority than Adam because you're partaking the life of Christ Jesus.
Hebu nikuonyeshe mstari mwingine.
Let me show you another verse.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tutakuja kuiangalia kwa undani sana hiyo Yohana 17.
We'll go deep in this John 17.
Tutaangalia mstari kwa mstari siku nyingine, sio leo.
Verse by verse, not today.
Hebu angalia waraka wa kwanza wa Yohana
First epistle of John, chapter 1.
sura ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza,
First epistle of John, chapter 1,
nitasoma kuanzia mstari wa kwanza.
from verses 1.
Lile lililokuweko tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa,
That which was from the beginning, which we have heard, we have seen with our own eyes, which you have looked upon, and our hands handled,
kwa habari ya neno la uzima.
of the word of life.
Hapa wanazungumza habari za Yesu,
They're talking about Jesus.
na uzima huu ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu.
And this life was manifested, and we have seen it. Bear witness and say unto eternal life, which was with the Father, manifested unto us.
Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi.
That we heard and seen, we declare unto you, that ye also may have fellowship with us.
Alichokuwa anaomba Baba siku hii, Yesu siku ile, kwa habari ya umoja nao waombea, ili ule umoja nilionao mimi na wewe wawe nao.
What Jesus was praying that day, what is I'm praying for, what I have with you, let them have it.
Anamaanisha ya kwamba vile alivyokuwa Petro, alivyokuwa Yohana, alivyokuwa sijui nani, mitume wale wote, namna walivyokuwa, tuwe kama wao, kwa maana ni wamoja, kama alivyo yeye na Baba ni mmoja.
He means how he was Peter, how he was John, how they were the disciples, how they were, let's be like them. They were one. How he is and the Father are one.
Huwezi kumtofautisha Baba na yeye.
You can differentiate him and the Father.
Ndivyo na sisi hatutatofautishwa na wengine.
Is how and us. We can differentiate by others.
Yaani maana yake ni kwamba kama umeamini, haupaswi uwe tofauti kwa namna yoyote na wengine walioamini kwa upande wa yale walioyapokea ndani ya huu wokovu.
It means if you have believed, don't be different with others who believe. No matter what they have received in this salvation,
Wewe ni mmoja nao, wewe ni namna moja nao, unaweza kufanya kama wao.
you are one together with them. You are in one way with them. You can walk like them.
Kama iko pungufu, ni wewe umeamua kutokuamini ili usipokee sehemu.
If there's a lack, you don't have to believe. So you don't receive a part.
Lakini kama utaamini leo, uko kama alivyokuwa Petro, kwa kuwa Petro amekuwa kama alivyokuwa Kristo.
If you believe today, you are the way Peter was. Peter is how Christ was.
Umekuwa kama Yohana, kwa kuwa Yohana alikuwa amekuwa kama Kristo, maana alifanyika umoja naye, hata akawaambia, niyafanyayo na ninyi mtafanya.
You become like John. Because John, he became like Christ. He became one with him. And he told what I do, you shall also do what I say.
Ninayoyasema sio yangu, ni ya Baba, lakini hayo nimewapa.
Not mine, but the Father. But those I've given you, they are walking
Ina maana wanatembea katika mambo ambayo Yesu alitembea, na Yesu alitembea katika mambo aliyoyapokea kwa Baba.
in what Jesus did. And Jesus walked what he received from the Father.
Hivyo ndivyo ulivyokuwa.
That is how you are.
Kwa kuwa umeamini, umekuwa kama Yesu, umekuwa kama mitume, unaweza kutenda kama wao, hauna upungufu kiasi ya kwamba ungoje wao wafanye wakati unatakiwa ufanye wewe pia, kwa maana wewe ni mwana wa Mungu.
Because you have believed. You have become like Jesus. You have become like the apostles. You can walk like them. You don't lack anything that you can wait for them to do. Because to do it yourself. You are a son of God. Amen.
Haleluya!
Amen.
Wana wa Mungu, ondoeni dini.
Take away religion.
Dini ndio imekufanya ungoje kuna mtu atakufanyia kitu, lakini kama utaelewa wewe ni mwana wa Mungu, simama tu uanze kutamalaki, anza kupokea, anza kumiliki vyote vilivyo vyako, kwa sababu Baba
It has made you to wait. Someone is going to do something for you. But if only you understand, you are a son of God. Stand and start reigning. Start receiving. Start reigning. All that is yours. Because the Father,
alikuwa ametengwa na wewe kwa sababu tu ya dhambi, lakini sasa umerejea kama mwana mpotevu alivyorejea.
he was separated from you just because of sin. Now you're restored back. Like the prodigal son, how he returned back.
Alijiona hastahili, akasema tu niwe mtumishi, niwe mtumwa.
He was not worthy just to be a servant, Father. Let me a slave.
Na ndivyo wengi tulivyo.
It's how many we are.
Sisi ni watumwa kwa Mungu, sisi ni watumishi tu kwa Mungu.
We are slaves to God. We are only servants to God.
Lakini yule baba akakataa, wewe ni mwanangu, Akamvika vazi, akamvika na pete yake.
The Father rejected. Oh, You're my son. He gave you a garment and a signature ring
Elewa ile pete ni ya mamlaka, kwamba utafanya kama mimi, maana hii miliki ni yako, fanya utakavyo.
of authority ring. You will do like me. Oh, I possess is yours. Do as you please.
Wewe ni mwanangu, wewe ni mwanangu, vyangu ni vyako.
You are my son. You are my son. What is mine is yours.
Hawa watumwa, wewe sio mwenzao, wao ni watumwa wako, kwa kuwa mimi ni baba yako.
The slaves, you are not their fellow. They are your slaves. Because I'm your father.
Nisikie mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, hakuna malaika aliyeko juu yako.
Listen to me, son of God. You are a son of God. No angel above you.
Wewe wale unawaamuru kama watumishi wako, na una mamlaka ya baba yako.
What you command as your servant, authority of your father.
Hata kabla ya kuomba umeambiwa useme baba yangu, yani ujitambue, baba ni baba na wewe ni mwana.
Before you pray, you're told, say, my father. Introduce yourself. Father is a father, and you're a son.
Na kwa maana hiyo pale unapoomba sio kama omba omba.
Because of that, when you pray, not like a beggar.
You are not a beggar, you are not begging, but you are commanding, you are participating in the power and authority of the Son of God, in the power of God himself, because you are the Son of God.
Wewe sio ombaomba. Wewe hauombiombi. Unaamuru mambo. Unashiriki katika nguvu na mamlaka ya mwana wa Mungu, katika nguvu ya Mungu mwenyewe. Maana wewe ni mwana wa Mungu.
Hivi naye shahidi hapa aseme amina. Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Usije kwa Mungu ukijiona kama ni mtumwa mnyonge.
Don't come to God thinking a very weak slave.
Ni kweli tumtumikie,
Yes, you should serve him.
lakini usiishie kwenye nafasi ya kwamba wewe ni mtumishi tu.
Don't end up in that. That you're only a slave, a servant.
Wewe ni mwana.
You're a son.
And even the elements of nature and even the creatures are yearning, they are desiring, they yearn for the manifestation of the sons and daughters of the kingdom.
Na hata viasili pia. Na hata viumbe wanasungoja, wanashauku, wanashauku udhihirisho wa wana na mabinti wa mfalme.
If you emerge as the Son of God, understand your position in the kingdom, many things will change.
Ukiinuka kama mwana wa Mungu, ukaielewa nafasi yako katika ufalme, mambo mengi yatabadilika, hata dunia itabadilika
Even the world will change because of what you are exhibiting.
kwa sababu ya vile ambavyo unakuwa unavitenda.
You are the Son of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You are the Son of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You are the Son of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Simama kwenye hiyo nafasi.
Stand in that position.
Sasa hauwezi kuwa mwana wa Mungu wakati huo huo unawaza laana.
Now you can't be a son of God when you all think of curses.
Kwa sababu tumepoteza 10,000 jana, unawaza laana.
You lost 10,000 yesterday. You think of a curse.
Kwa sababu tu mimba iliharibika, unawaza laana.
Because you had a miscarriage. You think of a curse.
Kwa sababu tu ulichelewa kupata ajira, unawaza laana.
You did later get employment. You're thinking of a curse.
Hautatembea kama mwana.
You can't walk like a son.
Lakini kumbuka, ulikuwa ndani ya Yesu alipokuwa amening'inia msalabani.
But remember, you are in Jesus. When he was hanging upon the cross,
Hukumu ya dhambi yako yote imeshalipiwa, na wewe ulikuwemo ndani ya Kristo.
judgment of all your sins, it is paid for. You are in Christ.
Mwelewa wana wa Mungu, Yesu hakutufilia tu, tulikufa pamoja naye.
And he not only died, we died with him.
Ile hukumu iliyokuwa iwe yetu tumeshaipitia tayari.
Judgment of us, we already gone through it.
Kwa maana hiyo hakuna tena hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu.
For a reason. There is no any judgment of sin for those who are in Christ Jesus.
Wewe umekombolewa, wewe umekombolewa, hakuna hukumu juu yako.
You are redeemed. You are redeemed. No judgment upon you.
Wewe umekombolewa, hakuna laana juu yako.
You are redeemed. No curse upon you.
Wewe umekombolewa, hakuna ugonjwa wenye nguvu juu yako.
You are redeemed. No disease over you.
Wewe umekombolewa, hakuna pepo mwenye nguvu juu yako.
You are redeemed. No demon will power you.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You are a son of God.
Elewa, wewe ni mwana wa Mungu.
Understand you're a son of God.
Adamu alijijua yeye ni mwana wa Mungu.
Adam knew he's a son of God.
Simba walimtii, nyati walimwelewa, mbwa mwitu walimwelewa, na kila kitu kilimsikia.
Lion obeyed him. Buffalo understood him. Everything understood him. Everything heard him.
Hiyo wewe ndivyo ulivyo, na zaidi.
That is how you are. And more.
Tembea katika hiyo mamlaka, tembea kama ni mwana wa Mungu ambaye vyote ni chini yako, vyote ni mamlaka yako.
Walk in that dominion. Walk like a child of God. They're all under your feet. All under your authority.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema
Yet he says,
mstari wa 3 waraka wa kwanza sura ya kwanza, hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo.
you have seen and heard, we declare unto you, fellowship with us, and our fellowship is with the Father and with his Son Jesus.
John is interpreting what Jesus was saying on his last prayer with his disciples.
Yohana anatafsiri hapa alichokuwa anakisema Yesu katika maombi yake ya mwisho akiwa na wanafunzi wake.
Ushirika tulionao tunapohubiri Injili ni ili muwe kama sisi,
Fellowship that we have as we preach the gospel, for you to be like us, and we have fellowship with the Father
na sisi tuna ushirika na Baba na tuna ushirika na Mwana.
and with the Son.
Yohana anasema kwa maana hiyo wewe umesikia injili ile ile, na kama umesikia injili ile ile, anachokisema Yohana hapa ndicho hicho.
John is saying, because of that, you have heard the same gospel. You hear the same gospel. What John is saying here is the same.
Una ushirika na Yohana, una ushirika na Petro, una ushirika na Yesu, una ushirika na Baba.
You have fellowship with John, fellowship with Peter, fellowship with Jesus, fellowship with the Father.
Kwa hiyo kama yaliyokuwa yanasema yote hayo ni kweli, basi na wewe utayaona katika maisha yako.
What was being spoken, all those were true. You will also see them in your life.
Unaweza ukasema amina.
Say amen.
Unaweza ukasema amina.
Amen.
Rabo sakataria bakasanda rekonda nuramayanda rikana ramakule bekama ilabo remendo na rimakasanda.
Ziketerebosharabasaya. Yakatarabosika. Yakataraboseketana. Yakatarababasaya.
Sikia, usibaki kujiwazia hayo mambo yote ya nyuma.
Listen. Don't just keep thinking those past things.
Hebu kiamka, jua nimekombolewa, nimerejeshwa kwenye nafasi ya Adamu, nimepewa na bonus ya kuwa kama Yesu.
Every morning wake up. Know you're redeemed. Restored to the position of Adam. I am given the bonus of being like Jesus.
Mimi nimepewa uweza,
I am given strength.
nimepewa nguvu, nimepewa heshima, nimepewa heshima, nimepewa hekima.
I am given power. I am given honor. I am given honor. I am given wisdom.
Nikiitwa mahali, hata kama sijui, iko hekima itokayo juu, nimeunganishwa pamoja nayo, nitaweza kujua, nitaweza kuyajua hata yale nisiyoyajua, kwa maana Roho wa Mungu atanijulisha mimi ni mwana wa Mungu, yale yajuayo nami ninayajua.
When I'm called, I don't know, there's a wisdom coming from above. Connected together with it. I'll be able to know. I'll be able to understand. If I don't even know, the Spirit of God, He will make known to me. I'm a child of God. What He knows, I also know them.
Mimi sio mtumwa, mimi ni rafiki, na kama ni rafiki, ninayajua ya rafiki, ninayajua, ninajua chumba chake, ninajua meza yake, ninajua jiko lake, maana mimi si mtumwa, yeye ni rafiki.
I'm no longer a slave. I'm a friend. If I'm a friend, I know the friend things. I know. I know his room. I know his table. I know his kitchen. I am not a slave. He is my friend.
Nimeshirikishwa,
I am fellowshipping.
nimeshirikishwa
I am partaking
kile ambacho yeye
what he has.
anacho. Can you say amen?
Sema amina.
Can you say amen, son?
Sema tena amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Angalia Warumi
The book of Romans,
sura ya 8.
Romans chapter 8.
Warumi sura ya 8,
Romans chapter 8,
Biblia inasema mstari wa 29.
verse 29, the Bible says,
Maana wale aliowajua tangu asili,
for whom he knew, he foreknew,
aliwachagua tangu asili
he predestined them before
wafananishwe na mfano wa mwana wake.
to be conformed like the image of his Son.
Aliwajua tangu asili
He foreknew them
wafananishwe na mfano wa mwana wake.
to be conformed to the image of his Son.
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
that he might be the firstborn among many brethren.
Sasa nikurudishe kwenye ile scenario.
Let me take you back to the scenario.
Petro na wanafunzi wenzake wako ndani ya mtumbwi.
Peter and other disciples, they were in a vessel.
Mathayo 14
This is Matthew 14,
kuanzia mstari wa 22.
from verses 22.
Yesu anatembea juu ya maji.
Jesus walking on the water.
Upepo unaotaka kuangamiza wao haumdhuru yeye,
The wind want to kill them. It is not troubling Jesus.
haumdhuru, anatembea.
It is not harming him. He is just walking.
Wana wa Mungu, upepo sio mchezo.
The wind is not a joke.
Siku moja nikiwa bado mtoto, ulivuma upepo na mvua inanyesha.
One day when I was still a child, the wind blew and it was raining.
Upepo ulikuwa unanitoa barabara upande huu, unanipeleka upande huu.
It came from one side of the road to the other side of the road, trying to go where I wanted to go.
Najitahidi kwenda hivi, bado unanipeleka upande huu.
It was in the other side.
Upepo una nguvu.
The wind has power.
Usidhani kwamba uliathiri tu kile chombo kwa sababu labda kilitegemea upepo, lakini hata mwanadamu mwenyewe, mtu mwenyewe, unaweza kukuzuia kwenda, unaweza kukupeperusha kwenda usikotaka, lakini haukuwa unamdhuru Yesu kwa namna yoyote.
Don't think it only troubled that vessel. Maybe it depended on the wind. But even a person himself, it can stop from going. It can go where you don't want to go. It was not harming Jesus in any way.
Ule upepo haukuwa unamwathiri, anatembea, anaenda kule kule wanakoenda wao.
It did not affect. He was just walking. He was going where they were going.
Upepo umewachelewesha, lakini yeye anaenda bila chombo chochote, anataka kuwavuka.
The wind delayed them, but he was going without any vessel. He wants to overpass them.
Neno linasema tangu asili ulichaguliwa upate kufanana na Yesu Kristo anayeyakanyaga mawimbi ya bahari kama Mungu ayakanyagavyo, anayemiliki dunia kama Mungu amilikivyo.
The word says, from before you were chosen to be in the likeness, the image of Jesus Christ, who trampled on the storm of water, like how God trampled them, who possesses the earth, how God possesses from before.
Tangu asili ulipewa mamlaka ya kutawala na kumiliki juu ya nchi.
You were given authority of reigning and possessing upon the earth.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa tangu asili, lakini anguko liliharibu.
It is how it was from before. But the fall, it destroyed.
Yesu amekuja ukombolewe, uwe kama ulivyotakiwa kuwa, kama vile ilivyokuwa tangu asili.
Jesus came to be redeemed, to be how you're supposed to be, like how it was before.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kwa sababu hiyo uweze kukanyaga mawimbi ya bahari,
And because of that, you can trample upon the storm,
uweze kuyashinda na washinda wanadamu.
to overcome and overcome others.
Na ndio maana Petro akaitwa apate kutembea.
That's why Peter, he was called to walk.
Lakini utaona ndani ya chombo wako wanafunzi 11
You see in the vessel, there were 11 disciples.
wamekaa tu,
They were just seated there,
wanaendelea na hofu yao.
keeping there with their fear.
Huyu anayetembea juu ya maji ni nani?
Who is walking on the water?
Hapa tunaelekea kufa.
We are about to die.
Wako ndivyo walivyo.
That's how they are.
Kwa hiyo unaweza ukawa ndani ya kanisa, unaweza ukawa ndani ya kanisa na unasema umeokoka, lakini hujataka kutembea kwa nafasi uliokusudiwa kuwa nayo tangu misingi ya dunia haijawekwa.
You can be in the church. You can be in the church. And you say you are born again, but you don't want to walk how you are intended to be. From the foundation of the earth were not placed.
Wewe sio wa kuombewa ombewa,
You know, they want to be prayed for.
wewe sio wa kungoja aje nabii akupe kitu fulani cha kutembea nacho kikusaidie.
To wait a prophet to come to give you something to walk with, to help you.
Wewe sio, wewe ni mwana wa Mungu.
You are not that kind anymore. You are a son of God that sees you and obeys you.
Bahari na kuona mapepo wanakuona wanakutii, majini wanakuona wanakutii, mizimu inakuona inakutii, magonjwa yanakuona yanakuogopa.
Demons see and obey you. They see and obey you. They see you and obey you. Disease, they see you and obey you.
Wewe ni mwana wa Mungu, uliitwa tangu asili upate kufanana na Yesu Kristo.
You are a son of God. You are called from before time to be in the image of Jesus Christ.
Yesu Ni mwanadamu kwa namna ambavyo mwanadamu alipaswa kuwa.
Jesus. He is man. In the way man was supposed to be.
Ukitaka kujua ulitakiwa kuwaje kabla ya anguko, mwangalia Yesu.
If you want to know how it's supposed to be, before the fall, look upon Jesus.
Hata alipokufa kifo kilimshindwa.
Even when he died, death was failed him.
Death didn't overcome Jesus.
Kifo hakikumshinda Yesu,
Jesus overcame death
bali Yesu alishinda kifo
because he was the Son of God.
kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu.
Sin didn't overcome Jesus.
Dhambi haikumshinda Yesu.
Jesus overcame sin.
Yesu alishinda dhambi.
That's what you're supposed to be.
Ndivyo unavyopaswa kuwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua, kabla hujamjua Yesu,
You know, before you have known Jesus,
hujijui wewe.
you don't know yourself.
Na unaweza ukadhani unamjua Yesu.
And you can think you know Jesus.
Mbona wale waliokaa naye
The ones who stayed with him, they did not know him.
hawakumjua? Hawakumjua.
They did not know him.
Ndio maana kuna baadhi yao walikuwa wanamhubiri Yesu, wanamhubiria Yesu,
That's why some of them were preaching Jesus. They were preaching to Jesus
maana hawakuwa wanamjua.
because they did not know him.
Na wewe unaweza ukawa mmoja wapo.
You can also be among them.
Ndio maana uko busy na vitu ambavyo sivyo.
That's why you're busy with the things which are not.
Kila siku nakwambia unakuwa busy na vitu ambavyo sivyo.
I tell you, you're being busy with things which are not your things.
Yaani vitu vingine wanatakiwa kuwa wanakimbizana navyo hao ambao ndio wanaanza imani, lakini sio wewe.
Suppose run those who are starting faith, but not you.
Usiwe kama hao waliomhubiri Yesu kwa Yesu mwenyewe,
Don't be like them. They preached Jesus to Jesus himself because they did not know him.
kwa sababu hawakuwa wanamjua. Muulize mwenzako, wewe ni mmoja wa hao?
Ask your neighbor, are you among them?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Angalia Luka sura ya 24
Luke chapter 24
mstari wa 24.
and verse 24.
Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Two people among them, they went to Emmaus, far from Jerusalem.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia.
They were about what happened,
Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao.
asking themselves. Jesus was together with them.
Macho yao yakafumbwa wasimtambue.
They were asking, they were closed.
Akawaambia, ni maneno gani haya mnayoyasemezana ninyi hivi mnapotembea?
And they told them, what are you taking yourself?
Wakasimama wamekunja nyuso zao. Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Their face closed.
Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii. Wanayemwambia ni nani?
Who were they telling? Jesus himself.
Uko kanisani na unajidai ulokole, unakimbia huko na huko, unakimbizana na maji, unakimbizana na mafuta, unakimbizana na mchanga, unakimbizana na chumvi.
You are in church and you think, you're running here and there, running with water, oil, and sand, and salt.
Hivi vyote tunavitumia, lakini wewe usiwe ndiye kama unayevitegemea hivyo, kwa maana wewe ni mwana wa Mungu.
Yes, we use them. But you don't be like you're depending on them. Because you are a son of God.
You are beyond that.
Uko zaidi ya hiyo.
Hii tunawasaidia wanaoanza imani ili kujenga imani, ila wewe you must be beyond that.
The ones who are starting in faith. But you, lazima uwe zaidi ya hiyo.
Angalia Biblia inavyosema.
What the Bible says.
Wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Yaani hawa wanamhubiri Yesu, mambo ya Yesu, maana yake hawamjui.
They were preaching to Jesus. Things of Jesus. They did not know him.
Hivi unaelewa?
Do you understand?
Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo, leo ni siku ya tatu yalipotendeka mambo hayo.
Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtisha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema wasiuone mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Mambo ambayo alikuwa ameshawaambia.
He had told them already.
Yaani kuna vitu unaambiwa kila siku,
They tell you every day.
ila unapokutana na vitu vinavyotaka utumie hicho ulichoambiwa, hutaki kutumia.
But when we meet things that want to do what you're being told, you don't want to use it.
Unaanza kukimbia huku na huku, mwisho unaona hupati msaada, unarudi ulikokuwa.
You start running here and there. At the end, you don't get any help. You go back where you came from.
Unaenda kwa Kalimanzira, unaenda kwa Sangoma, unaenda kwa wafuga majini.
You go back to the witch doctors. You go back to the Sangomas. You go to the one who put demons.
Tuna watu wako kanisani, lakini wakati wa changamoto wanaenda huko.
We have people in the church. At the times of challenge, they go back there.
Kwa nini?
Why?
Hawamjui Yesu.
They don't know Jesus.
Kwa maana usipomjua Yesu hutajijua, na hutajua umepewa nini, hautajua wewe ni nani,
If you won't know Jesus, you won't know yourself. You won't know what you're given. You won't know who you are.
maana umepewa kuwa kama ulivyokuwa
You are given to be like how you are from before time.
tangu asili. Ulifanywa na Mungu upate kufanana na mwana wa Mungu.
You are made by God to be like the Son of God.
Hivyo ndivyo ulivyoitwa.
That is how you are called.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini, wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Hili neno likiwekwa kama lilivyokuwa ni kama maneno ya matusi.
It's like an insult.
Kwa lugha nyingine aliwaambia, wapumbavu nyie,
You fools.
wajinga nyie,
You stupid people.
kwa nini hamyajui mambo haya?
Why don't you know these things?
Kwani hamjui?
Don't you know?
Kwa nini mnakuwa na mioyo mizito ya kuamini walioyasema manabii?
Slow heart to believe what the prophet has spoken.
Haikumpasa Kristo kufa mateso, kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Christ to suffer this and enter in his glory.
Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Beginning from Moses to all prophets, in all scriptures concerning himself.
Ndio watu wanasoma Kumbukumbu la Torati, watu wanasoma Walawi, watu wanasoma Hesabu, watu wanasoma Mwanzo, hawamuoni Yesu.
People reading Deuteronomy, people reading Leviticus, reading Numbers, they're reading Genesis. They don't see Jesus.
Ukisoma vitabu hivi vyote ukawa hujamwona Yesu, hujasoma.
If you read all these books, but you have not seen Jesus, you have not read.
Ukisoma Ezra, Nehemia, Esther, Ayubu, usimwone Yesu huko, hujasoma bado.
If you read Ezra, Nehemiah, Esther, Job, you not see Jesus there. You have not read.
Ukisoma Ayubu usimwone Yesu huko, bado hujasoma.
If you read Job, you not see Jesus there. You have not read.
Wewe bado mpumbavu, bado mjinga kwa mambo ya Mungu.
You are still a fool. You are still stupid. In the things of God, beginning to Revelation, it's one message.
Kwa maana toka Mwanzo mpaka Ufunuo ujumbe ni mmoja tu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye mkombozi wa dunia.
Jesus Christ, the Son of God, the Redeemer of the world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa ndio maana unashika usivyotakiwa kushika.
That's why you hold not supposed to be holding. You think
Unadhani umesimama, kumbe uko hatarini.
you are standing, but you're in danger.
Unatakiwa umjue Yesu, na Yesu ni ukombozi wako.
You're supposed to know Jesus. And he is your redemption.
Mpaka leo bado unawaza habari ya laana juu ya maisha yako.
And now you think about curse upon your life,
Mpaka leo bado unawaza habari ya kuwa katika sijui nini na nini.
being in this and that.
Lakini wewe umekombolewa na umeshirikishwa namna ya Yesu.
But you are redeemed. And you partake the nature of Jesus Christ. You are being fellowship.
Umeshirikishwa namna ya Yesu mwenyewe.
The nature of Jesus himself.
Umeshirikishwa.
You're being fellowship.
Hakuna kitu kingine cha ziada.
Nothing else to be added there.
Kinachotakiwa ni kuamini.
Just to believe.
Usiwe na moyo mzito, uwe na moyo mwepesi wa kuamini.
Don't have a heavy heart. Light heart to believe.
Ukiamini juu ya Yesu, wewe ni mwana wa Mungu, na kama ni mwana wa Mungu, ni mshirika wa tabia ya uungu.
Once you believe in Jesus, you are a child of God. If you're a child of God, a partaker of divine nature, you can walk upon the water.
Utatembea juu ya maji, utashinda mauti, utashinda wachawi, utashinda mizimu, utashinda chochote.
You can overcome death. You can overcome witches. You can overcome a spirit. You can overcome anything.
Hutangoja mtu akuombee, wewe utafanya makuu kwa msaada wa Bwana, kwa maana wewe ni mwana wa Mungu.
You won't wait to be prayed for. You do great by the help of God. You are a child of God.
Unasema mbingu zinasikia, malaika wanakuja.
You said heaven hears, and angels come.
Unasema kuzimu inatetemeka, mapepo wanakimbia.
You speak and hell trembles, and the demons flee.
Unasema kwa sababu wanadamu ama wameshikwa na mapepo ama wameshikwa na Mungu.
You speak because men, the whole demon, or by God.
Ndiyo maana neno lako pia lina mamlaka juu ya wanadamu.
That's why your word authority over man.
Kama unachokisema ni cha Mungu na hawa wanadamu wameshikwa na Roho wa Mungu, watafuata.
What you're saying is God. I mean, I have the Spirit of God. They will follow.
Kama unachokisema ni cha Mungu na hawa watu wameshikwa na mapepo, namna mapepo yanavyoitikia mamlaka yako, hao watu wataitikia.
If it is God, what you say, they're hold by demons. How demons respond upon authority, they'll also respond.
Huna sababu ya kuhofu.
No need to be fearful.
Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema.
It's what the word of God says.
Punga mkono wako,
Wave your hand with me.
punga mkono wako.
Just wave your hand.
Hebu sema amen. Sema tena amina. Ndiyo maana mimi ukija una changamoto, sisemi maneno mengi, kwa sababu neno langu ni neno la Yesu, na jina ninalolitumia sio jina lililotengenezwa, ni jina lake.
That's why when you come have a challenge, I won't say many words. My word is the word of Jesus. I don't use a man-made name. I use his name.
Lile neno ulilonipa nimewapa, nimewapa kuuona utukufu ulionipa, na jina ulilonipa nimewapa, na lile neno.
The word you gave me, I gave them. It is the glory of giving me. And the name you have given, I gave them. And the word, I just declare them.
Kwa hiyo ninatamka tu. Ulikuwa unataka kazi, umepata.
You wanted work, you have gotten a job.
Sasa mchungaji, umeniombea nini? Hivyo ndivyo nilivyokuambia.
Pastor, what have you prayed? That is how I've told you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hiyo shida yako mwisho leo.
Your problem, the end is today.
Hauhitaji nifanye maneno mengi, hauhitaji niwe kama mganga wa kienyeji nikuzunguke.
I don't have to do many things. To be like a witch doctor. I just now receive in the name of Jesus.
Sasa pokea kwa jina la Yesu. Rabababosa.
Amen.
Hizi ni mbwembwe za waganga wa kienyeji.
They are just things of the witch doctors.
Sisi ni kutamka tu.
We just declare things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakati tunafundishwa huduma na Bishop Maboya, tulikuwa tunaambiwa hivi, umeambiwa kuweka mikono juu ya wagonjwa, sio kuwaombea.
When they are teaching us ministry by Bishop Maboya, they were telling us to lay hands on the sick, not to pray for them.
Kwa hiyo mwekee mtu mkono, hata usiposema kwa jina la Yesu, kwa sababu kinachokufanya umwekee mkono ni maelekezo ya maandiko.
Just lay a hand. If you don't say the name of Jesus, what makes you lay a hand? Directly from the word.
Hilo ndilo jina la Yesu.
That is the name of Jesus.
Sijui unaelewa? Ndio maana wengine sisi hata hatujui huyu mtu ameponaponaje, kwa sababu halijatajwa jina la Yesu.
Others, Maybe doesn't even know. How is he healed? Because it's the name of Jesus.
Kwani toka anahubiri mpaka anamaliza anasema jina la nani?
From the when he was preaching until he finished, which name is he mentioning?
Mpaka anafanya mambo haya anafanya kwa jina gani?
Until he does those things, it's by which name?
Unaelewa?
You understand?
Haya mahubiri yote na yahubiri ni kwa jina gani?
Oh, this preaching I'm preaching is in which name?
Sio mpaka kila nikisema niseme haya mahubiri ni kwa jina la Yesu. Naendelea, naendelea, haya mahubiri ni kwa jina la Yesu.
It's in the name of Jesus.
Hapana. Ndio maana wewe utakuwa kama wale wengine, unamwombea mtu ana mapepo.
You be like the others. You pray for someone who has demons.
Haya, kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu.
Drink the blood of Jesus. Drink the blood of Jesus.
Mbona Yesu hakuwahi kufanya hivyo?
Jesus has never done such a thing.
Mbona wanafunzi wa Yesu hawajawahi kufanya hivyo?
Oh, his disciples, they have never done that.
Ili kutoa pepo mpaka kumwambia anywe damu ya Yesu.
To drink the blood to cast them out.
Unampandisha cheo sana huyo,
You're putting him in a high title.
unampandisha cheo sana huyo pepo.
You're putting him in a high rank.
Wewe umeambiwa mwamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu atoke.
Just command it. In the name of Jesus' name.
Ndio maana waliojielewa, anakuja mwenye mapepo, anawaambia nileteni kikombe changu cha chai.
Don't understand themselves. When they're coming with demons, bring my cup of tea.
Anakaa hapo, anakunywa kikombe chake cha chai, halafu anamwambia nikimaliza hiki kikombe bado upo, utanitambua.
He sits there. He drinks his tea. When I finish this cup and you're here, you will know who I am.
Pepo linaondoka.
It flees.
Sasa hapa amesema toka.
Did he say, come out?
Usiwe mchanga bado.
Don't be a child.
Haleluya!
Hallelujah.
Hebu punga mkono wako, sema amina.
Say amen.
Wewe ni mwana wa Mungu, umepewa kukanyaga na kuharibu nguvu zote za yule adui, kukanyaga nyoka, kukanyaga nge, kukanyaga majoka na wana wa majoka, kukanyaga simba na wana wa simba.
You are a child of God. You are given to trample and to destroy all the power of the enemy. To step on serpent and the scorpion and the serpent and the son of a serpent and the lion and the carp.
Maana yake una mamlaka juu ya vitu vyote vya wachawi, juu ya shetani mwenyewe, kwa maana wewe ni mwana wa Mungu, wala hakuna namna wanaweza wakakudhuru.
You have the authority on all the things of the witch, even Satan himself, because you're a son of God. There is no way they can harm you.
Hamna, hamna.
No way.
Usiwe kama mimi. Siku moja nilikuwa kwenye gari, sasa dereva amewasha yale maji huwa yanakuja hivi.
Don't be like me one day I was in the car. Now the driver, he has just switched on the splashing water.
Sasa kama vile nimejisahau, nikafanya namna hii, maji yasinirukie.
I forgot myself. And I bent like this. So as the water cannot fall on me.
Hayakunifikia.
They did not reach me.
Kumbe niko ndani ya gari, ila nayaona kwa kuwa niko kwenye kioo.
I'm in the car. I see because they're in the mirror.
Kumbe watu wengi wanahangaika na mambo ambayo walishakingwa tayari, ila kwa kuwa wanayaona.
Many people, they get with many things which they're already shielded from. But because they see them, because you see them, they have to reach you.
Kuwa kwamba unayaona si maana yake atakufikia. Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
I am redeemed by the blood of Jesus.
Nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
I am redeemed by the blood of Jesus.
Nimekombolewa kwa mamlaka ya mauti ya Yesu, kwa jina la Yesu.
I am redeemed by the authority of the death of Jesus. In the name of Jesus.
Na ukiamka asubuhi, usijiweke kwenye kuwaza hiki wala kile.
And when you wake up in the morning, you think of that.
Wewe umekombolewa.
You're redeemed.
Hata ukijua inawezekana fulani aliniloga, huo uchawi wake hautakufikia, kwa maana umefichwa katika Yesu mwenyewe.
Even if you know, maybe someone bewitched me. That which will not come to you because you're hidden in Jesus Christ himself.
Wale wa Misri hawakuwafikia Waisraeli.
The Egyptian did not reach the Israelites.
That was prophetic, kwamba mpaka Yesu arudi, hao wa shetani, hao Freemason, hao wachawi, hao majini, hao mizimu hawatatufikia.
Hiyo ilikuwa ni kinabii kabisa. Until Jesus, those of Satan, those Freemasons, those witches, those demons, those ancestral spirits, they will not catch us.
We are beyond their reach.
Man, tuko mbali sana na kushikwa kwao.
We are beyond reproach.
Yaani tuko mbali na fedheha.
We are beyond being bewitched.
Tuko mbali sana na kulogwa.
We are the sons of God.
Sisi ni wana wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hivi uliwahi kuona kwenye Biblia
Have you ever seen in the Bible Apostle Peter,
Mtume Petro kwamba nimepita kwenye maeneo yenye mapepo sana, Paulo, hebu niombee kidogo?
that I walked a place where there are many demons? Paul, please pray for me.
Au Paulo ameenda kwa Petro, mwenzangu litangulia na Yesu likanae, nilivyokwenda kule Arabuni majini yamenifikia, hebu niombee kidogo.
Oh, Paul, he went to Peter. Ah, my fellow, you went ahead of me. And he said to Jesus, when I went to Arab, demons have reached me. Please, Peter, pray for me.
Uliwahi kuona hata mara moja kwenye maandiko hata vitu vinavyoelekea huko?
We have seen it in the Bible. Even things which are like those.
Hakuna.
No.
Sasa kwa nini wewe uko hivyo?
Why are you like that?
Tatizo ni kutokuamini.
It is disbelief.
Wewe amini.
Just believe.
Yule Yesu akawahubiria, akiwafundisha kutoka kwenye Musa, yani vitabu vitano vya Musa na manabii.
Jesus preached them, teaching them from Moses, the 5 books of Moses, and the prophets,
Waisraeli wanaita manabii kutoka pale baada ya Kumbukumbu la Torati, vile vitabu vyote wanaviita manabii mpaka Malaki, vyote wanaviita manabii.
after Deuteronomy. Other books are called the books of the prophets. Until Malachi, they call the books of the prophets.
Kwa kutoka Musa mpaka manabii, akawahubiria habari zake, akawafundisha habari zake.
From Moses until the prophets. He preached about himself. He taught them about himself.
Ndio maana nimekuambia ukisoma hivyo vitabu usimwone Yesu, basi hujasoma.
When you read all these books and you don't see Jesus, you have not read the Bible.
Hivyo vitabu vyote vinazungumza habari za Yesu, vinazungumza habari za Yesu.
They talk about Jesus Christ. They talk about the report of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo hebu amini
Just believe.
upate kuona ulioandaliwa na Mungu
You can see what was prepared for you
ndani ya Kristo.
in Christ.
Viumbe vyote
All creatures
vinangoja udhihirisho wa wana wa Mungu.
waiting manifestation of the sons of God.
Sasa utaendelea mpaka lini
For how long will you keep on being a slave, being only a servant in the house of God?
kuwa mtumwa, kuwa tu mtumishi ndani ya nyumba ya Mungu, wakati unapaswa kuwa mwana wa Mungu?
You're supposed to be a son of God.
Na ukiwa mwana utakuwa mrithi, utayaona yale yote yaliyoandaliwa na Mungu kwa ajili yako.
And when you're a son, you'll be a heir. You'll see all those prepared by God for you.
Haya maneno sikuwa nakwambia wewe tu,
I was not only telling you these words,
nilikuwa naiambia na nafsi yangu.
I was telling my soul too.
Emmanuel, amka, tambua nafasi yako katika Bwana.
Winnie, wake up. Acknowledge your place in the kingdom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa maneno haya nataka niseme hakuna kitu kingine kimebaki wewe kufufua mfu.
I want to say, nothing else has remained for you to raise the dead.
Yeyote uliyeko hapa unaweza wewe kuponya mgonjwa, sio tu magonjwa madogo madogo, wewe unaweza.
Whoever is here, you can raise them. For you to heal the sick. Not small, small diseases. You can heal them.
Amini tu, amini tu, kwa maana wewe ni mwana wa Mungu.
Just believe. Just believe. Because you are a son of God.
Sasa nisikilize, kama unaweza kuambia pepo toka akasikia, unaweza kuiambia pesa njoo ikasikia.
Now listen. If you can cast out a demon and you can hearken to your voice, you can also tell money, come, and it can hearken to your voice.
Kwa maana hiyo usiukubali umaskini.
For that reason, don't accept poverty.
Wewe si maskini, hata kama huna pesa mfukoni, wewe si maskini.
You're not poor. Even if you have no money in your pocket, still you are not poor.
Wewe si mnyonge.
You are not weak.
Wewe si kwamba huna nguvu wala uweza.
That you don't have power or you have strength.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You are a son of God.
Hata unapoamka ni mdhaifu, jua nimekombolewa, nina uweza wa Bwana, nimekombolewa, nina nguvu ya Mungu.
When you wake up in the morning and you feel weak, just know you're redeemed. And the power of God, I'm redeemed. I have the power of God.
Hata unapotokiwa na mambo yanayoonekana kama vile unachojua kinazidiwa, wewe tulia tu.
When things happen, just like what you know is just overloaded, just be still.
Iko hekima inayopita hekima ya wanadamu ambayo umeunganishwa nayo, itatokea,
There's the wisdom above the wisdom of man. You are connected with it. It will just appear. It will appear.
itatokea. Utasema, utafanya yasiyowezekana, yasiyowezekana.
And you'll speak. And you'll do the impossible. The impossibles.
Nisikilize,
Just listen to me.
kulikuwa na wana wa Israeli wanapiga vita, kukakosekana maji.
There were the Israelites. They were in the battle. They lacked water.
Nabii akawaambia, kesho saa 3
A prophet told them, tomorrow at 3,
maji yatakuja,
water will come.
hakutakuwa na mvua wala jua.
There won't be rain or sun.
Siku nyingine
Another time,
watu walikuwa na njaa.
people were hungry.
Nabii wa Bwana Elisha akawaambia, kesho saa 3 patakuwa na chakula tele.
Prophet of God Elisha told them, tomorrow at 3, there will be a lot of food.
Nikawa ninajiuliza, ni kwa nini anasema saa 3?
I was asking myself, why is he saying at 3?
Ni kwa sababu saa ile ndio saa ambayo Yesu alikwenda msalabani.
Because at that time, the time when Jesus went to the cross,
Hapo tunapata vyote, vyote.
there we get all. All.
Wakati damu ya Yesu inamwagika na maji yake yanamwagika kutoka kwenye ubavu wake,
When the blood of Jesus was being shed and water was being shed from his side here,
Biblia inasema tulipokea vyote.
the Bible says we received all.
Wewe hakuna unachopungukiwa.
You are lacking nothing.
Rudi tu kwenye kujua Yesu alikufa akafufuka.
Come back to know Jesus. He died and he rose.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Siku nyingine wana wa Israeli wakaanza kufa.
Another time the Israelites, they began dying.
Ugonjwa huu ni ugonjwa gani?
What disease is this?
Ah, kumbe ni nyoka wanatuua.
Ah, it is a serpent. They are killing us.
Angalieni tu nyoka wa shaba.
Look upon the bronze serpent.
Walivyoangalia wale nyoka wakawa wang'ati, wakabaki pale kama vile mapambo.
When they looked upon it, the serpent did not bite them again. They were just there like decorations.
Walivyoona hivyo nyoka wenyewe wakasema, hapa hapatufai, kazi yetu sisi ni kuua, sio kupamba zulia la watu.
When they saw that the serpent, they said, ah, this is not our place. For us is to kill, not to decorate their carpet.
Kwa hiyo wakaondoka.
They left.
Kwa hiyo mambo unayoyaona usiyoyapenda yanaweza yakawepo kwa sekunde 2 au masaa 5 au siku 3, lakini yataondoka, kwa sababu yatakapoona hayatimizi lengo lake, yataondoka.
The things that you see that you don't like, they come in for 2 seconds or maybe 3 hours or 3 days. They will go away. Because when they see they're not fulfilling their purpose, they will just flee.
Kwa nini?
Why?
Wewe unamwangalia Yesu aliyeinuliwa kwenye msalaba.
Look upon Jesus, lifted upon the cross.
Kila siku angalia huyo.
Every day look upon that one.
Usiangalie cheti chako cha shule, usiangalie cheti chako cha ndoa, usiangalie birth certificate yako, kwa maana unaangalia hivi na miaka mingapi, hili jambo linanitokeaje?
No certificate of school, certificate of marriage, or your birth certificate. Say, how old am I?
Hapana.
This thing is happening.
Usiangalie kioo, hivi mimi siku hizi sio mzuri tena.
Don't look upon the mirror. I'm no longer beautiful.
Wala wewe angalia msalaba, angalia msalaba.
No. Look upon the cross. Look upon the cross
Kwenye msalaba Yesu alikufa.
where Jesus died.
Na sisi tukiangalia msalaba, msalaba wetu sio kama wa wenzetu.
When you look upon that cross, not like of our fellows, others their cross, Jesus is still on the cross.
Wenzetu msalaba wao Yesu bado yuko msalabani. Sisi hayupo msalabani, maana alizikwa.
Ours, he is no longer on the cross because he was buried.
Sema alizikwa. Alipozikwa nikazikwa pamoja naye.
I was buried with him.
Na kama nilizikwa pamoja naye, matatizo yangu yote yalizikwa.
If I was buried with him, all my problems were buried.
Ninavyoangalia msalaba, hauna Yesu juu yake.
As I look upon the cross, it has no Jesus on it.
Maana yake amefufuka.
That means he has resurrected.
Na kama amefufuka, ni mwisho wa madhila yangu, ni mwisho wa mambo yanayotokea kwenye maisha yangu.
If he has resurrected, it's the end of my troubles and the problems in my life.
Oh, napaswa kuimba wimbo mzuri, wimbo mzuri, wimbo mzuri.
Supposed to sing a good song. A good song. A good song.
Mungu ni mwema.
God is good.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Now you can stand.
Simama tu katika miguu yako sasa.